Kikao chetu kimekuwa kizuri na tumekipanga muda mrefu, kilikuwa hakijawezekana. Kama Watanzania watakumbuka, jana viongozi wetu wakuu wa nchi walikutana na moja ya maazimio yalikuwa ni sisi mawaziri sasa tuanze kukimbia na kufanya kazi. Na sisi tumeona hakuna kuchelewa, tufanye kazi kwa haraka ili tuweze kuangalia lipi linalotukwamisha. Sote tunafahamu uchumi wote unategemea uwekezaji, unategemea biashara, lakini hakuna biashara bila kuwa na viwanda. Kwa hiyo tumeamua kwa pamoja kuanza sasa, tumekaa tumejadiliana kuyaona yale yanayotukwamisha kati ya biashara ya nchi zetu mbili, Tanzania na Zambia, na tumejadili kwa pamoja. Na uzuri tuliwaalika wenzetu kutoka sekta binafsi, tumekuwa nao kwenye kikao ili tuweze kujadiliana kwa pamoja na kutengeneza njia ya kuyaendea mafanikio kwa pamoja. Tumekubaliana ndani ya wiki moja inayokuja tutengeneze tarehe rasmi sasa ili tuweze kukaa na kuainisha zile changamoto zote na kuzitafutia majibu. Kauli moja tuliyokubaliana, hatuhitaji kuishi na changamoto. Tunahitaji tuishi na Wazambia wafanyabiashara na Watanzania wafanyabiashara kwa ajili ya maendeleo ya mataifa yetu mawili na watu wetu. Tumekuwa tukiona changamoto ya kwanza ni ucheleweshaji wa kuruhusiwa magari yetu kupita pale mpakani Tunduma na Nakonde. Tumejadili kwa pamoja hapa na ndio hiyo tumeiwekea malengo, tunatamani kuona inaisha, tuwe na mfumo mmoja wa kupitisha mizigo. Kwa mzigo unapotoka hapa Dar es Salaam unakwenda Zambia, unakwenda Kongo, uwe tayari umeshapata clearance na uweze kuvuka kwa pamoja. Lakini tumekuwa tukisikia pia wafanyabiashara wetu wadogo wakipata matatizo wanapokuwa kule nchini Zambia, wakinyang'anywa pasi zao za muda za kusafiria na ukijikuta hawana msaada. Kwa hilo nalo tumelijadili na tumekubaliana hilo wala halihitaji kusubiri, ni la kuondolewa, na Mheshimiwa Waziri amekubaliana nasi, ni jambo la kufanyiwa kazi, na tayari kuanzia leo wafanyabiashara wetu wadogo hawatosumbuliwa tena wanapofanya biashara zao kule Zambia kama ambavyo wanafanya biashara zao huku upande wa Tanzania. Pia kumekuwa na tatizo la madereva wetu wakilalamika kuibiwa mizigo yao wanapokuwa wanapita, aidha wanapeleka mizigo Zambia au wanapeleka mizigo nchi nyingine kupitia Zambia. Kwa hilo nalo tumejadiliana ili usalama wa vyombo vyetu na madereva wetu waweze kuweza kusafiri wakiwa na salama kubwa, mizigo yao pamoja na wao wenyewe. Lakini kulikuwa na hoja pia ya mizigo inayosafirishwa kwamba 50% kama ni mizigo ya Zambia, basi 50% wachukue wasafirishaji wa Zambia na 20% wachukue wa Tanzania, 30% isafirishwe kwa reli yetu ya Tazara. Hilo tumekubaliana, lazima iwe 50 kwa 50 kwa sababu tunataka kufanya biashara. Kama wao wanachukua 50 na sisi 50. Kwa kama ni ipi tutagawana hapo ili iweze kwenda Tazara, sote tuiangalie kwa pamoja. Nini tunatafuta? Kutengeneza ajira kwa watu wetu, kusisimua uchumi wa nchi zetu zote mbili.
I think this has been a very good meeting. We should be meeting like this going forward. And if we were doing this in the past, there could have been very little concerns to be raised for our private sector, our business communities, and our governments to do trade and investment with each other. I'm very grateful for the government of Tanzania that has welcomed us in this beautiful city of Dar es Salaam, and my sister, the Honorable Minister, for having this engagement with ourselves. Many complaints have come, and I'm glad that I've heard the same from Tanzanian side. Many complaints have come from the Zambian business sector, the truckers, the challenges they are facing on the border or to enter and do business in Tanzania. But now I believe that that will be a thing of the past, because truth be told, we are now looking on how we can forge and strengthen our economic ties with Tanzania. And this can only happen if the two countries are sitting, the leaders are sitting and discussing to overcome these challenges. Tanzania and Zambia had always fought side by side for not only the two countries' political freedom, but also for the other parts of the region. And this is exactly the same spirit that our founding fathers gave to us and left with us, that we are embracing and reviving, that now we advance economically together. So what is good for Tanzania, we want to be good for Zambia. What is good for Zambia should be the other thing as well for Tanzania. We don't want our fuel tanker drivers to complain in this other aspect. Likewise, we just want to move together.
The way I sit and chat with my sister, it should be the same way our private sector in business should be sitting. So definitely I think this is a very good meeting, which is going to give birth to another meeting where we are not only going to start discussing challenges, but implementing solutions to the challenges that have always been there. And this is our focus. For a very long time, Africa has been known to be a place which talks but never implements. Our time for implementing progressive ideas is now, and we are going to do it. His Excellency, Our Excellencies yesterday, President of the Republic of Tanzania and the President of the Republic of Zambia said, we can't keep singing the song of potential. Let's live the reality. And this is the start of that reality. So very soon, we'll advise both countries when we are going to have this meeting. And we're not going to sit in these fancy places and hotels like my sister has said here. We'll sit on site where we're going to resolve these challenges so that Zambians and Tanzanians can live and be a beacon of demonstration of how Africa should do business with each other. It's lamentable if you look at Africa. We've been doing business with the rest of the world except ourselves. In excess of $600 billion on an annual basis leaves Africa. But within the region, less than $10 billion. This must come to an end. Actually, we are the architects and masters of the poverty we see in our country, our continent ourselves. But we need to put an end to this. So this is a framework that we are working on and try to overcome the challenges that we've always been seeing and do the right thing for ourselves, generations to come, and our children's children.